Mpenzi mtazamaji wa Inuka, natoka katika kaunti ya Uasin Gishu. Ujambo ndugu yangu,
Ah, si jambo.
uhali gani?
Ah, hali yangu ni salama, labda wewe.
Mimi nashukuru. Ningependa tu nikuulize mambo ya uchumi katika taifa hili la Kenya liko kwenye njia panda.
Aha.
Ungependa kusema nini kuhusu uchumi?
Ah, ningependa niseme kwamba uchumi imeanza kupanda, hali ya maisha imeanza kupanda hapa nchini Kenya. Maanake miaka saa hivi karibuni ukiona hali ya maisha imeanza kupanda, kila wananchi wamelemewa na ukifika kila mahali, kila mtu unasikia uchumi imekuwa mbaya. Mimi kama mwanabiashara sasa naangalia wateja wangu yani wanalalama eti hali ya maisha imeanza kupanda, na mimi naelewa kwa sababu ukiangalia hata serikali yetu wanaangalia tu wananchi, lakini kazi yenye wanafanya kuhakikisha kwamba maisha ya mwananchi imekuwa bora, wanapuuzilia mbali.
Na mwenzangu, ungependa kusema nini kuhusiana na matatizo yao? Ungependa kuambia nini serikali?
Ningependa niambie serikali kwamba mwananchi wa kawaida, unajua mwananchi asipokaa vizuri, nchi haikai vizuri. Unajua kama unataka uchumi, kama uchumi ionekane iko sawa, lazima tuanzie kwa mwananchi. Mwananchi ndio kila kitu. Mwananchi.
Kwa majina anaitwa Mike. Mike, na mimi na hustle life yangu ni ya parking, ama hiyo ndio najitafutia riziki kidogo yenye napata. Na ukiongelea haswa upande wa uchumi, haswa sisi wadhi kama LD na machari wangu Mbogi Genje hapa, uchumi iko juu, kila kitu ukitaka lazima uhustle tu, lakini the little iko juu uchumi. Uchumi yetu si tunadhulumika, hata ile kitu mkate, example mkate ilikuwa ya 20 sasa ni 30, unaona. Sasa mtu kama mimi niko chini, siwezi jilinganisha na walio juu. Inabidi tu nivumilie tu.
Nimeweza kufanya mahojiano nao kutoka hapa jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, nikiripotia runinga ya Inuka. Jina langu ni Tito Timami.